Billy Mia, what goes around?
Comes around.
Yes, you have seen Kimunya, you made him go around.
Kimunya must go. To stop the corruption in this country, Kimunya must go.
Kimunya must go.
To stop and bring sanity in this country, Kimunya must go.
Kimunya must go. Sasa wimbo umegeuka. For Duale to go, Kimunya must come.
Kimunya Mumunya.
Kina Duale. Ni Kenya iko na vituko.
Ehe.
Si Kenya, ni maisha.
Naam.
Situations tricky, they are always there.
Mhm.
So sasa tumeona amerudi. Kisa hiki na kilinganisha na kisa fulani ambacho nimekiona hapa, ambacho kimetendeka ama kiliwahi tendeka mahali ambapo jamaa fulani amewahi jipata ameenda kulipia mchumba wake mahari kama kawa.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hiyo jamii unaendanga na ng'ombe, so unafunga ng'ombe kamba, unaandamana nayo ukipiga piga, twende, twende, unaenda kununua,
Yeah. Unaandamana. Unapeleka kwa kina mke. Ununui.
ni kama kununua tu, unaenda ku exchange ng'ombe na
Ah, ah. Ni mahari ndugu yangu.
mbona tunadharau wingi wanawake hivi lakini
Ah, ah, no, ni mahari. Ile huwa ni kama appreciation bwana. Ehe.
unaona, you know why men wanaendanga na ng'ombe?
Mm-mm.
Because they are cowards. Because hatuwezi jieleza bila kakitu kakututetea. No man can have the courage kuendea.
Eh. So unafika na ng'ombe.
Unafika na ng'ombe ndio ufiche cowardness yako, ndio at least.
Ehe.
Sasa lakini kisa kilitokea the same same problem yenye tulisema Kimunya alienda lakini akarudi through another door.
Naam. Mhm.
The same thing happened, but this one was a bit tricky.
Mm.
Jamaa ametoa ng'ombe kwake.
Naam.
Sasa shida kitu ikamshangaza ni huyu ng'ombe amsumbui.
Mm.
Unajua ng'ombe kawaida lazima asumbue, unanipeleka wapi?
Naam. Kama unapeleka mahali.
Unanipeleka wapi?
Naam. Kama ni malishoni anajua njia huwa anapita vizuri sana.
Umeget? Sasa ng'ombe kumbe anajua njia kuliko ngulusumu
Ah ah. Ya kwenda mahali anaenda.
ya kwenda mahali anaenda.
Ah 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 ah. Ehe.
Ng'ombe toa toa toa, inafika mahali hata mwenye kwa nyuma yake anashangaa, ai, kwani ng'ombe anajua kwa bibi yangu?
Mm.
Kwani ng'ombe hii ng'ombe kwani kumbe ng'ombe ni ex wa bibi yake.
Ehe. Ah ah.
By ex namaanisha ng'ombe aliibiwa nyumbani kwa in-laws.
Ehe. Kwa kina bibi.
Bibi yake ndo alikuwa anamchunga, bibi yake ndo alimlea, bibi yake before wawe ng'ombe wao akaibiwa siku moja.
That is strange. That is strange.
So wazazi in-laws wanangoja siku ya mahari ifike, wameamuka asubuhi, guess mwenye anatokea kwa gate, ng'ombe mbili.
Mhm.
Moja yao iliyopotea na ingine ambayo inataka msichana wao.
Ehe. Ambayo imeleta hii.
Imeleta hii ambayo ilipotea. Sasa, my friend, taking a bride price ya ng'ombe ambaye alipotea kwa your in-laws as a yani sijui kama unanielewa bibi.
Get serious, Tricky. Ati ng'ombe mbili. Ehe. Eh. That's a death sentence.
That is a death sentence. Umekujia msichana wangu na ng'ombe wangu ambaye alipotea.
Ehe. Ehe.
Wewe ni mwizi wa mapenzi, tuanze hapa. Na una
Mulika mwizi.
hebu jiweke kwa hiyo situation, Billy Mia.
Hey, that's a very dangerous.
Umeenda kwa kina Pozo. I want you to have it clear in your mind.
Uh-huh. You know?
Umebeba mnapelekanga nini huko?
Kule anachagua kama fanicha, set ya dhahabu.
Acha tuseme. Ng'ombe ndio huyu. So seti ya dhahabu.
Mm.
Ndio hii ng'ombe.
Naam.
Umepeleka kwa wazazi wa Pozo.
Ehe.
Kumbe walipoteza ng'ombe.
Yao.
Na umekuja kununua Pozo na ng'ombe yao.
So what happened?
So kufika hivi, ng'ombe imefika kwao home.
Eh. Uh-huh.
If you are the in-law, what could you have done?
Eh. Mimi ningechukua ng'ombe yangu nifukuze ng'ombe ingine.
Yes. Alafu